Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma naye sio mwingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi zenu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kheri ya binadamu katika hii dunia ipo katika kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaweka shari ya binadamu katika hii dunia ukwenda kinyume na maamrisho zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wiki iliyopita tulizungumzia taharatul qalbi. Leo tuangalie matatizo ambayo inatupata katika maisha yetu, dhiki ambazo tunapata, stress ambazo tunazozipata, dhiki ya riziki ambayo tunapata inatoka wapi? Watu wengi wanalia, wameniroga, wameniroga. Dawa ipo. Ibnul Qayyim, hotuba yetu inatoka katika kitabu cha Ibnul Qayyim Al-Jawzi, Shamsuddin Al-Imam Abi Bakar Ayub Shamsuddin, Imam Muslimin wa Imamu Madrasatul Jawzi, katika kitabu chake Al-Jawabu Al-Kafi, ama kwenda katika kitabu chake Ad-Da'u wa Dawa. Ulama wa Madina wanahusia sana hii kitabu, mwanafunzi hafai kuikosa. Kwenda uangalie Ibn Qayyim al-Jawzi, Ad-Dawa, Ad-Da'u wa Dawa. Ibn Qayyim alieleza magonjwa, sio magonjwa hizi ambazo mimi ninajua. Ameeleza ugonjwa ambayo ukizitibu basi wewe utakuwa umefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hotuba yetu leo itatoka katika kitabu ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi, al-Imam Madrasatul Jawziya rahimahullah. Ibn al-Qayyim al-Jawzi alinukuu katika kitabu yake akaandika uqubatul maasi fi dunya, ndio hotuba yetu ya leo, adhabu za maasi tunazozifanya ndani ya dunia kabla ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Uqubatul maasi fi dunya, adhabu za maasi ambayo tunamkosea Allah hapa duniani. Hatutaki kuangalia katika mauti, hatutaki kuangalia ndani ya kaburi, hatutaki kuangalia athari ya yale madhambi wewe unafanya, adhabu yake ambayo unaipata hapa duniani. Hatuendi leo kwa kukufa, hatuendi leo katika kaburi, hatuendi mbele ya kusimamishwa mbele ya Allah. Tunataka kuangalia wewe ambaye unamkosea Mwenyezi Mungu, unamuasi Mwenyezi Mungu, adhabu gani unapata hapa duniani? Ndio topic yetu ya leo, uqubatul maasi wa dhunubi fi dunya, adhabu unayopata kwa kumuasi Allah na kwa kufanya madhambi hapa duniani. Ndio khutba ya leo. Leo utalia riziki imekuwa ngumu, utalia ugonjwa, utalia dhiki, utalia stress, utalia watoto hawako sawa, utalia akili yako haiko sawa, lakini yote ni uqubatun mina dhunubi wal maasi. Sasa hebu tumwangalie aliandika uqubatul maasi wa dhunub fi dunya, adhabu ya maasi ambayo tunafanya na adhabu ya madhambi ambayo tunafanya tunaipata duniani hapa. Ibn al-Qayyim anasema inna lidhunubi wal maasi uqubatun wa atharan khatiran wa muqlima takudu ala al-abdi fi dinihi wa qalbihi wa aqlihi wa badanihi wa dunyahu wa akhiratihi. Allahu akbar. Inna lidhunubi, hakika ya madhambi, wal maasi, na maasi ambayo tunamkosea Mungu, ukubati, inayo madhambi, inayo adhabu. Maasi ambayo tunakosea Mwenyezi Mungu na madhambi ambazo tunafanya inayo adhabu yake hapa duniani, wa athara, na ina athari khatiratan wa mu'limatan, athari ya hatari sana ambayo imekuumiza. Madhambi ambayo tunafanya inayo adhabu yake hapa hapa duniani. Kwanza akasema taudu ala al-abdi, ile adhabu ya madhambi zako ambayo umefanya inarudi kwako mwenyewe kwa feki. Fi dini, moja katika adhabu za madhambi inaanza kuharibu dini yako. Wa qalbihi, madhambi tukiyafanya inaharibu nyoyo zetu. Wa aqlihi, madhambi tukifanya inaharibu akili zetu. Wa badanihi, madhambi tukifanya inaharibu mwili zetu. Wa duniyahu, na madhambi tukifanya inaharibu dunia yetu. Wa akhiratihi, na madhambi tukifanya inaharibu akhira zetu. Kwa hivyo angalia effect ya madhambi, inaharibu dini yako, inaharibu moyo wako, inaharibu akili yako, inaharibu mwili yako. Madhambi inaharibu dunia yako, madhambi inaharibu akhira yako. Kwa hivyo inna lidhunubi wal ma'asi uqubatu, hakika ya madhambi na maasi inayo adhabu hapa duniani unaanza kuipata, na adhabu hiyo inakuja ima kwa dini yako, ima kwa akili yako, ima kwa mwili yako, ima kwa dunia yako ama akhera yako. Kwa hivyo matatizo ambayo tunapata inatokamana na madhambi ambayo tunafanya. Mungu anasema wama asabakum min musibati illa bima kasabat aydikum. Wama asabakum min musibati, Mwenyezi Mungu anasema haiwapati nyinyi msiba yoyote, matatizo yoyote ambayo musibati bimaana al-uqubat, illa bima kasabat aydikum. Hizo ukuba ambazo mnazipata, adhabu ambazo mnazipata, ima katika dini, ima katika akili, ima katika mwili, inatokamana na madhambi ambayo na maasi ambayo mlifanya. Illa bima kasabat aydikum. Sasa adhabu ya kwanza kwa madhambi ambayo tunafanya, adhabu ya kwanza ndio hii, hirmanu ilmi wal hifdhi. Ukikuwa ni mtu wa kufanya madhambi, kitu ya kwanza Mwenyezi Mungu anakunyang'anya ni kukunyima ilmu na atakunyima memory ya kuhifadhi. Memory yako itakuwa fake, haishiki vitu. Ukiwa wewe ni mtu wa kufanya madhambi, Ibnul Qayyim anasema moja katika adhabu Mungu anakupa ni kukunyima ilmu. Hauwezi ukakuwa na ilmu, hauwezi ukakuwa na ilmu kama utakuwa ni mtu wa kufanya madhambi. Walhifdhi, na kushika, Mwenyezi Mungu anakunyima. Anasema almasiyatu tudfiu nura alqalbi, maasiya inazimisha nuru ya roho yako. Kila ukifanya madhambi inazimisha ile nuru ambayo Mungu alikupa ya roho yako. Hiyo ni adhabu. Wal ilmu nurun, na ilmu ni nuru, ni mwangaza. La yakdhifuhu Allahu fi qalbin asi, Mwenyezi Mungu haiwezi akaweka ilmu katika moyo ambayo ina maasi. Kwa hivyo adhabu ya kwanza ya kufanya madhambi ni kukunyima ilmu na kukunyima kushika. Kwa hivyo na kuzimisha nuru ya moyo wako, ili roho yako haiwezi kuwa na nuru yake. Ile maasi inazimisha nuru ile. Al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris wakati mmoja alikwenda kwa shekhe wake, alikuwa akifungua kitabu hivi, Imam Shafi'i anahifadhi hapa na hapa. Akitaka kuhifadhi peji moja alikuwa lazima afunge viatu na hifadhi peji moja. Akakwenda kwa shekhe wake, alikuwa akiitwa Waqi'.
Akamwambia, shakautu ila Waki'i su'a hifdhi fa arshadani bitarki al-ma'asi fa akhbarani bi anna ilmu nurun wa nuru llahi la yuhda li'asi. Imam Shafi anasema nilikwenda kwa shekhe wangu Waki', nikamwambia Waki', siku hizi sihifadhi namna nilikuwa nikihifadhi. Akamwambia wacha maasi yako. Hii inaonyesha uliangalia maasi yako. Najua ilmu ni nuru, na nuru ya Mwenyezi Mungu haiweki kwa mtu asi. Kwa hivyo moja katika adhabu za madhambi ni kukunyima nuru ya ilmu na kukunyima hifdhi. Hii inakwenda iwe ni kizuku, iwe ni ilmu yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anazimisha madhambi. Moja katika adhabu yake ni kuzimisha nuru ya moyo wako, hata nuru ya ilmu. Nuru ya moyo wako inazimika kwa sababu ya madhambi, kwa sababu ya maasiyatillah. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mutaffifin, bal rana ala qulubihim bima kanu yaksibun. Hiyo ni rangi ya nyeusi katika nyoyo zao, katika yale madhambi walikuwa wakifanya. Bimaana ukuba, ile dhambi na maasi ambayo unafanya inakuwa ni nyeusi, inaanza kuzimisha nuru ya moyo wako, inakwenda polepole ikiizimisha, ikiizimisha mpaka ikaizimisha, ikaifunika moyo wako yote, ikakuwa ina nuru, ikawa ni sauda, ni nyeusi. Hiyo ni adhabu ya kwanza, na hiyo ni adhabu kali sana. Mwenyezi Mungu akizimisha nuru ya moyo wako, ni adhabu kali, utakuwa tena si binadamu. Anaendelea anasema adhabu ya pili, alwahshat wadhiqu. Katika adhabu ya madhambi na maasi ambayo tunafanya, Mwenyezi Mungu anasema alwahshat. Ili neno wahshat maana yake alinqita watabauda lillah, unakuwa mbali kwa Mwenyezi Mungu. Wadhiqu, na ukifanya madhambi na maasi, adhabu yake ni kupata dhiki au na furaha, unapata dhiki katika nafsi yako. Anasema Ibn al-Qayyim, tahduthu wahshatan shadidatan baina al-abdi wa baina rabbih wa baina al-abdi wa baina an-nas wa dhiqan fi sadri. Anasema katika adhabu unaipata katika madhambi ambayo unafanya, ukajisahau unamkosea Mwenyezi Mungu, ukajisahau, ni kupata wahshatan, inakuletea kuwa mbali na Mwenyezi Mungu na kujikata na Mwenyezi Mungu, na utakuwa mbali na watu na utakuwa mbali na utakuwa umejikata kwa watu. Moja katika adhabu ya madhambi ni wewe, dhambi ile inakukata wewe mbali na Mwenyezi Mungu, inakuweka mbali. Ya Rabbi, leo wewe kuwa mbali na Mwenyezi Mungu utakuwa karibu na nani? Hawa wanadamu hata wakikuwa karibu na wewe hakuna faida. Shekhe, hakuna faida ya mwanadamu yote kuwa karibu yako ama kuwa mbali yako, lakini hakuna adhabu kali kama Mwenyezi Mungu kuwa mbali na wewe. Kama Mwenyezi Mungu kujikata akakuacha, amekuachia nani? Amekuachia nani? Mungu akijikata akakuacha, amekuachia nani kama sio kuangamia? Alwahshatu ni inqita'u llahi watabaudu. Mwenyezi Mungu akajikata akakuacha kwa sababu maasi yako. Moja katika adhabu yake kali, kama ulikuwa karibu na Mwenyezi Mungu ukaifanya, Mwenyezi Mungu anaweka alwahyi, anaweka kujikata na wewe, anakuwa mbali na wewe, anakuwa mbali na wewe. Allah. Sasa ukikuwa mbali na Mwenyezi Mungu, hata kama watajiri 100 wako karibu na wewe, kwa wallahi hakuna kitu kitakusaidia. Hata wakikupa dunia bima fiha, hakuna kitu kitakusaidia. Hata wakupe mali namna watakayempatia, hakuna kitu cha kusaidia ikiwa wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu. Bora kuwa mbali na watu, kuwa mbali na watu, lakini Mungu akuwe karibu na wewe. Allah. Mungu akiwa karibu na wewe atafanya watu watakuwa karibu na wewe.
Kwa hivyo moja katika adhabu ya madhambi ambayo tunafanya alwahsha, Mungu kukuwa mbali na kujikata na sisi. Usiombe Mungu ajikate na wewe, akikuacha, akikuachilia Ibilisi atakuchezea namna inataka, akikuachilia maadui watakuchezea namna wanataka. Kwa hivyo usikubali Mungu akuache na yote. Jitahadhari na dhunub na maasi, jitahadhari na kumasi Allah na kufanya madhambi. Anaendelea anasema Ibn Qayyim, anasema wadhiqa fi sadr, moja katika adhabu ya madhambi, kila saa roho yako inakuwa haina furaha, ina dhiki, ina dhiki, ina dhiki kwa sababu ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Kwa nini unakuwa na dhiki? Kwa sababu waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mungu anasema yoyote atakayekuwa mbali na mimi, atakayekuwa mbali na utajo yangu, atakayekuwa mbali na maamrisho yangu, aniaswi, adhabu yake maisha dhanka, atakuwa na maisha ya dhiki. Moja katika shida, unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na kila kitu, lakini ukamwambia bwana, nina pesa lakini sina raha ya ndani. Kwa nini huna raha? Madhambi ulifanya nyuma huko umesahau, maasi umefanya nyuma huko umesahau. Shekhe, umefanya maasi, umefanya madhambi, umesahau. Ukubali yake, adhabu yake ni Mwenyezi Mungu kukukosesha raha, moyo wako ikakuwa na dhiki, haina raha, haina raha. Hiyo ni ukuba tu baba. Mungu anakuadhibu hapa duniani, moyo wako unakuwa na dhiki, dhiki. Au una kila kitu lakini moyo ina dhiki. Kwa nini ina dhiki? Kwa sababu kuna dhambi uliwahi kufanya nyuma, Mwenyezi Mungu anakupa adhabu yake. Ndugu zangu sana, tuchunge madhambi, tuchunge madhambi. Anasema adhabu ya tatu ni qaswatul qalbi. Mwenyezi Mungu ukimkosea katika adhabu zake anazokupatia ni qaswatul qalbi, moyo wako inashika kutu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum.